Wanangu. Wanangu. Wewe vipi wewe? Wanangu. Wanangu mimi wewe mbona kama hivyo wewe?
Mbuzi ikafya kwa muza sovo. Esa esa esa.
Oa noma. Oa.
Yani nyumba ile imejawa visa.
Wewe uendi na muda rafiki yangu.
Sasa hivi
Kwa nini uendi na muda? Sasa hizi saizi ngapi? Saizi 2 3 4 5 saizi ngapi? Mimi umeniganisha muda mrefu sana wewe. Yaani wewe safari Ulaya utakuwa uendi. Mimi mzungu time naenda na muda.
mambo mengi njiani, si unajua, maana nimemwaga mke wangu mara majirani majirani hivi, kwa hiyo nilikuwa na wahi nifike.
Nimekaa na kusubiria mtu mwenyewe. Mbona kwa hivyo rafiki yangu? Yaani wewe umenipigia simu toka saa ngapi?
Ndio nilikuwa na wahi ndugu yangu.
Yaani unaona, yaani katika watu watakwenda Ulaya peke yangu. Mimi ni mzungu time, mimi niko na muda. Vipi kwanza?
Sawa, ndio nilikuwa
Kwanza leo ndio wewe kweli? Baba sababu wewe unaweza kuharibu akili. Yaani asubuhi unaharibu akili, mchana unaharibu akili, usiku unaharibu akili. Si muda gani uko na akili timamu wewe?
Simona niko sawa sasa hivi eh? Pia.
Sasa sikiliza nikwambie, mteja kapatikana. Mimi ndo dalali namba 1 Tanzania. Hivi ninavyokuambia hapa, jana Mheshimiwa Rais kanipigia simu, Mama Samia. Ananiita Ikulu. Kwa kesho saa 4 asubuhi niko Ikulu. Kwa sababu nataka kuna biashara moja tunafanya Tanzania na Marekani. Mimi ndo dalali mkuu nasimama katikati pale. Sawa. Milioni 30. Anachukua eneo lote.
Sasa milioni 30 hamna mteja mwingine? Maana ulisema kuna wateja wengi wengi.
Yaani milioni 30 una ndogo? Milioni 30 una ndogo.
Sasa kila mtu apate.
Hapo ulipo una hela ya Airtel Money, Tigo Pesa wala nyumbani wala kwenye simu. Hapo milioni 30 una hela ndogo? Ha, ndugu yangu kweli. Hata kulemba lemba hiyo hela tuchukue tuondoke babu.
Sasa kwa hiyo mteja yuko tayari kabisa, yuko sasa hivi hapa.
Mimi biashara zangu sio za Kiswahili. Yaani wewe kama uko tayari niambie, kila kitu kinakuwa sawa.
Mbona unasemea milioni 80, milioni 30 hiyo hiyo? Wakati inawezekana kuna wateja wengine hapo umewabana, yaani unataka kufanya mambo ya haraka haraka unakubalisha hiyo milioni 30.
Wewe uko unataka shilingi ngapi?
Unajua kiwanja kikubwa kile. Nimesikia mimi nilikuwa nataka milioni 70.
Kiwanja kikubwa kile na mechi gani inachezwa? Mechi kiwanja cha mpira cha mechi za watoto zile. Kwanza unaweza kucheza ligi kuu pale.
Ona sasa. Kiwanja kikubwa mimi mwenyewe nishaachiwa na mzee wangu mzee Kamita mwenyewe, hadi eneo lote linaitwa mzee Kamita. Sasa wewe unapokuja kupanga bei yako, mimi bei yangu ilishaniambia hii bei ni kubwa, hata bilioni tunapata.
Oh, yaani nataka wewe niambie wewe unataka kuuza shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi?
Mimi nataka milioni 70.
Milioni 70. Milioni 70 sawa, atatoa wewe, hamna shida. Sababu atatoa.
Natoa.
Hakuna shida. Yaani mimi nakusikiza wewe tu, atatoa.
Sawa. Sasa hapo sawa. Biashara tunafanya. Ila masuala ya serikali lakini inakuwa ni muhimu kwa sababu tunatakiwa tufuatilie kila tupate kibali kwa mtendaji, mwenyekiti kata, katibu kata, na kuendelea huko mpaka tufike nyanda za juu, tunachukua eneo kiusalama kabisa.
Sikiliza nikwambie, mimi ni professional. Juzi nimetoka kugraduate na ni mzumbe hapo. Ni doctor sasa hivi by profession. Na kwa sababu na PhD. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni msomi ambaye nilibobea. Kwa hiyo hivi vitu mimi nishavimaliza kila kitu. Na hii kazi yako wewe anakuja kutia saini ni mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu anatoka Dodoma anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kazi yako. Sasa una mimi ndo mtoto under 14. Wewe vipi?
Nitafute ni mwanangu mzee kabisa hivi.
Mimi mtoto mdogo juzi nimezaliwa birthday yangu na miaka 14. Juzi ndo nimezaliwa.
Okay, sawa. Basi sawa. Tufanye biashara iende haraka.
Na nani Kassim Majaliwa alikuwepo, alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa ungenialika ndugu yangu.
Uketia aibu sasa kwenye pokomoni pale, kwa komoni pale ni pombe za hela, unajua.
Siku moja moja tunagusa zile kubwa kubwa, si unajua pesa hamna.
Basi hakuna shida.
Basi sawa. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kwenye eneo au niende tu.
Wewe nenda. Sawa. Mimi nakuja na kumchukua jamaa nakuja naye.
Fundi, hii ndio ile nyumba yangu nilikwambia.
Ndio. Ndio.
Nataka utengeneze vizuri. Material yote mimi nitaleta kesho. Hakikisha unatengeneza kitu ambacho kinaeleweka, ni kama nilivyokuambia.
Hilo hamna shida madam.
Ukimaliza kazi nitakupatia pesa yako yote, ila kwa leo kidogo nitakupa advance ili uweze kufanya kazi kwa usahihi zaidi.
Ila halina shida madam. Brother, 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 brother. Halo. Nini shida? Nini shida? Naombeni maji. Nini shida na kwa nini uko hapa?
Kuna nini kwani? Kimekuta nini? Mbona uko hapa?
Naombeni maji. Tatizo nini? Naombeni maji. Naombeni maji. Kinywa maji. Nitambe. Pole brother.
Pole.
Mbona kuna unafurahi hivyo mume wangu? Maana ile tabasamu sijalizoea. Nimeshaishai kuliona muda mrefu.
Naam. Furaha niliyokuwa nayo leo ni mambo mazuri yanayokuja hapa, ndo anaanza. Si unajua nishakwambia naacha tabia zote mbaya, ugomvi na majirani, kutukana tukana ovyo, kuwa anapiga kelele kama mtu anayebwatuka bwatuka tu ovyo. Hiyo nimeshaachana nayo, na furaha kubwa kuhusu ile swala ambalo nilikwambia natoka naenda kukutana na dalali. Kwa sababu mambo yamenyoka
Yaani unajua, yani ukiwa hivyo, yani moyo wangu unakuwa na amani. Yaani nishakuzoea ukija hapa ndani hatuelewani, fujo, sijui nini, majirani wote washakuzoea mtu, yani ukija hapa fujo fujo, karaha, makelele. Sasa mume wangu ukiwa hivyo, sasa tunaweza tukajenga familia nzuri tu na yenye furaha, yenye amani.
kabisa. Kweli mke wangu, hapo kwenye kujenga familia sasa. Hapo kwa sababu mtaani hapa nishaonekana mimi vile mara hivi. Kinachofuata sasa hivi hapa, nikishapata pesa tu, jambo la kwanza tunaenda kujenga nyumba sehemu nyingine
Hello, unajua nini Shem? Hapa mlipofikia ni muda wa kujenga familia. Yaani hebu achana nayo yote unayoyafanya. Focus sasa hivi na familia, mjenge maisha yenu.
kabisa.
Najihisi kuwa na amani.
Yaani fulani nilikuwa nayo kwanza nilikuwa nataka niwafiche fiche nifanye surprise. Ila fulani nilikuwa nayo ngoja tu niwaambie kwa sababu ni jambo la heri. Bana, pesa ikishapatikana, mteja akapiga simu, simu ikaita. Pap, keshi imekuja hapa. 50 yangu, milioni 50. Pap, naenda nafungulia biashara. Nilikuwa na mpango wa kufungulia biashara ya vijola.
Wewe Shemu, hebu usiniambie.
Kweli shemeji yangu.
Asante Mungu.
Hey. Yaani umenifanya moyo wangu niwe na amani. Yaani nina furaha. Kweli mume wangu.
Kweli shemeji umebadilika.
Leo hiyo andika tiki kabisa. Maana leo tayari dalali wangu mwenyewe kanyooka. Anakwambia anawasiliana hadi na waziri mkuu, anawasiliana na rais. Yaani anaongea. Yaani acha tu. Hapo biashara imeshakamilika.
Kweli Mungu anapenda. Asante Mungu. Kama umetufikiria shemeji yangu. Asante Mungu jamani.
Yaani mume wangu sina cha kuongea leo. Yaani najisikia vizuri.
Kwa hii fulani nilikuwa nayo, acha nikapumzike bwana. Naona nikikaa hapa nitawapa kila kitu na vitu vingine navyo nitafanya kwa surprise.
Sasa unanaa, mbona ugali hujaisha?
Tulia.
Sema yeye.
Basi malizia hata kula.
Yaani upendo wenu.
Nimeshiba mke wangu. Oh, nataka furaha yote ishie kwenye ugali unikabe nini?
Wewe tena.
Ngoja tupate hela, tu tunapika mchele kama Wapemba. Wewe mwenyewe mtoto mzuri wewe. Ugali una ndio hivyo tu pesa.
Vipi? Kula.
Unajua nini? Yaani najikuta tu na miss kuwa na Mpemba. Yaani jinsi mlivyo ni mnapendezeana. Najikuta kumisa mpaka sasa sijui hata alipo mume wangu.
Yaani shoga yangu. Sasa kwani unakuwa hivyo? Mbona hapo unaishi kwa amani? Kwani unajilia mawazo?
Ndiyo, ila nimejikuta tu kumisi.
Acha mawazo bana. Yaani ukiwa hivyo tu unajisikia mawazo yako mwenyewe unajisikia vibaya. Acha mawazo.
Usijali shoga yangu.
Haya, tule basi tumalizie.
Sema mnapendezeana.
Mimi yani mpaka aliponiambia hapa tumbo lote limeshiba. Kwa hiyo nikaongea na mume wangu vizuri. Basi kumaliza hapo hivyo vyombo basi tutaviingiza kule jikoni. Maana mpaka nimeshachanganyikiwa mpaka kaongea na mume wangu vizuri. Jamani.
Hivi ilikuwaje nikakuta kwenye ile nyumba pale?
Kwanza dadangu, nashukuru sana madam kwa kunisaidia.
Yaani na changamoto nyingi sana.
Changamoto. Changamoto gani nilokukuta?
Jama nyumba ile ni mauzauza, kaka kibenteni wadogo ndo wanajiuza, wachagui rika yoyote wanabaruza, washaruka Manzese Buguru ni mpaka Buza. We nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, we nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile.